Sana. Kuna kuwagepo taratibu wakati mwingine. Zamani tulikuwa tuna taratibu ya namna hiyo, tunapoingia ibadani mara nyingi ilikuwa tukifanya hivyo kwamba labda tumpe nafasi mgeni, anasalimia, Bwana asifiwe, haleluya. Mimi naitwa Kaberinde kutokea Ndaya Nzozo, lakini mimi naponiona hivi hapa nyumbani nina kuku na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Yesu. Nilianza kanisa la kwanza, kanisa la tatu, lakini leo najisikia kuja kuwatembelea. Bwana asifiwe sana. Tulipenda kitu hicho, ni kizuri sana, lakini kulingana na majukumu kanisa linavyoendelea kukua na kuendelea, tunajikuta tunataka tubane ratiba yetu ili yote yaweze kuingia kwa wakati mmoja. Haleluya. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukitumia ishara ya wageni wasimame wampungie mshirika au kanisa mikono. Tunakuwa tunatafuta namna ya kurahisisha ibada yetu, tuone kama ikifika saa 6 au 7 tuweze kuachana, maana tuna majukumu mengi. Tuna wakati wa kujifunza. Unaona kama hivi tumeimba, tumesifu, kutoa sadaka, na bado pia mbele kuna kipengele cha kusudia. Tukiachana hicho, pia kuna nafasi ya maombezi, ili tusiwaumize wengine wala ambao wanasema nimeshabarikiwa yanihusu hayo. Wapo watu wa namna hiyo, basi tunaamua kufanya initiative. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mgeni, jisikia amani. Wanawasalimia. Haleluya. Wanaongea na mimi, lakini pia naongea pia na kanisa kwamba vipindi vyetu wanafurahia na kipindi chetu wanakifuatilia. Haleluya. Kwa hiyo wanawasalimia. Hatuna watu walioko hapa, bali tunao pia wengine ambao wako YouTube na Facebook. Haleluya. Hebu na wewe sema nawasalimia. Sema na sisi tunawasalimia. Na sisi tunawasalimia. Tunawasalimia. Tamka, sema sisi ni wenzenu. Sijaona mikono yako sasa. Sijaona mikono yako. Sijaona mikono yako. Sema tunawasalimia walio Facebook, walio YouTube, tunawasalimia wanaoendelea kutufuatilia. Tuko hapa Chababara, wilaya ya Kyerwa, wilaya ya Kyerwa, wilaya ya Kyerwa. Sema Chababara, tunawasalimia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Niliyeweza kumtambua nikamkumbuka jina, alikuwa anaitwa Verena. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anafuatilia kipindi chenu, yuko Dar es Salaam na wengine pia, lakini mmoja nimemkumbuka. Haleluya. Mwingine atakuwa anaitwa Sarafina, yuko Dar es Salaam na yeye anafuatilia vipindi vyetu, lakini pia ameomba kwamba kuna wakati aliingia kwenye nahisi YouTube au Facebook, amekuwa akifuatilia vipindi vyetu Mahubiri na Shuhuda, na akawa amedownload vile vipindi kadhaa, anaweka kwenye flash yake, kwenye TV yake, anaonesha pia hata watu wengine. Haleluya. Na tunapopita labda Alhamisi, tunapokutana ibada zetu za katikati, tusiweke chochote, wanatufuatilia wanasema mbona hatujaweka chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nipende kuachia moyo watumishi walioko hapa na wale ambao wako kwenye mtandao. Tunafuatilia lakini pia mnatufuatilia na nyinyi. Bwana wabariki. Na tutakumbuka pia kuombea. Ni vizuri sana pia unapo like au pia unapo comment, hakikisha vizuri sana kama tungeweka ungeandika tukajua ujumbe wako na maoni yako na nataka nini tufanye na nini tuwe na mwendelezo nacho. Haleluya. Inatusaidia sana kujua, ina maana tunakuwa tunashare wote ibada moja, na siku za usoni mbeleni tutakuwa tuko live kama ibada za leo Jumapili na hata ibada za katikati tutakwenda kuwa tuko live, lakini pia tukiingia live pia tutajulishana. Haleluya, haleluya. Lakini pia unahitaji mawasiliano, nadhani bila shaka ukifuatilia chini ya vipindi vyetu tumeweka namba za simu. Kwa hiyo una chochote unataka kuuliza au pia una maoni, unaweza pia ukapiga simu moja kwa moja Tunapatikana.